Ilikuwa jana saa ngapi?
Jana kabla sijatumia dawa.
Halo? Naam. Haya. Ah, ulichofanya wewe jana kabla hujaenda kutumia chai ulijinua kipimo ukapima.
Kwa sababu naamini sijawahi kupima kama ulivyoniuliza swali.
Majibu yake.
Nilikuwa najibiwa tu virus wameshuka, virus wamepanda, sikuona kwa macho. Sasa kabla dokta hajanitibu sijatumia dawa yake, nijitibu, nijiangalie kwanza.
Ujiangalie.
Nijihakiki kweli ikoje.
Okay.
Mistari ikachora miwili nikaweka.
Chora miwili ukaweka. Asubuhi ukatengeneza chai.
Asubuhi nikatengeneza chai, sasa ndo majibu ndo ya kipimo hiki hapa cha pili baada ya dawa.
Kwa hapo unamwambia nini Msigwa?
Hongera kwa kututibu. Hongera, Mungu akupe maisha marefu na asante sana kwa kweli. Asante sana. Mungu akupe maisha marefu kwa ajili ya Watanzania wengi, sio kwa ajili yangu tu. Na yani kama uwezekano upo, kwa nini usifungue hospitali yako tu tunakufuata pale kabisa.
Sina ofisi Dar es Salaam, hospitali yangu bado ndogo, lakini watu wanakaja wanakuja vizuri tu wanatibiwa. Hii nimetoka shamba nikaona nipite natembelea wagonjwa na napanda, lakini na ofisi.
Na hiyo ni nzuri, karibu sana, tunashukuru sana kwa kweli. Mimi nitaomba kwa ajili yako ili usichukuliwe na Mungu haraka.
Utaomba kwa ajili yangu.
Nitaomba sana kwa ajili yako, Mungu akuweke kwa ajili ya Watanzania wengi. Kwa hiyo dawa yako nikiendelea dozi nikamaliza, ikiisha natakiwa tena niendelee au inakuwa nimemaliza?
Tumia wiki. Tungekuwa tunakaa sehemu moja, kwa maana ya rahisi kuniona, ningekupa wiki ya kujiridhisha, alafu nakupa period ya miezi 3 ya kujihakiki.
Ndio.
Baada ya hapo nakuruhusu.
Naacha kabisa, labda nipate maambukizi mapya.
Labda uyatafute tena, lakini ukitulia ndo forever. Hello, nipigie baada ya dakika 10.
Nashukuru sana. Nadhani kama ni uongo vile.
Naam.
Kwa akili yangu mimi nilikuwa siamini. Toka nimekaririshwa hawaponi, ni moja kwa moja nikalili hivyo hivyo.
Yaani watu wengi
Kwa nilikuwa siamini, ni ile kwamba nikajaribu.
Pole sana.
Unaposema kujiridhisha, maana yake ndo nasema naweza sasa nikachukua vipimo vyovyote vile vya hospitali vikubwa ili niangalie nijiridhishe.
Kocho hichi ulicholeta si wanatoa hospitali?
Ndio.
Sasa wana kingine kipi? Wana Tanzania akili zao.
Mimi Tomaso kweli, namjua Tomaso, nishai kumsoma kwenye Biblia. Mimi ndo Tomaso wa leo.